Benchi la ufundi tunalo zuri. Kinachoitafuna Yanga sasa hivi sio makocha wala nini. Kinachoitafuna Yanga ni upepo tu, tunawajua wanaofanya sisi Yanga tupoteze hizi mechi. Naamini timu itakaa sawa muda si mrefu. Wana Yanga tuendelee kufurahi.
Bana, pole sana.
Asante sana.
Redio haina betri.
Ndio sio muda wake. Wimbo unapigwa kwa na furaha, sina furaha nitapigaje wimbo?
Lakini kuna ile wanasema shida na raha. Hii ni shida.
Shida na raha ndio. Haya ni mmojawapo ya matokeo. Yaani kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo furaha, wakati wa furaha umepita, sasa hivi imekuja wakati wa shida. Naamini timu itakaa sawa, tutaendelea kupata furaha.
Nini shida unadhani leo mmezidiwa wapi?
Tukikutana na timu kubwa ambayo ina uwezo kama wa kwako, lazima kuna mawili, kuna kutoa sare na kufunga. Kwa hiyo sisi leo tumekutana na timu ambayo ina uwezo kama sisi, wametuwini kwenye mbinu, wametufunga. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu mtu yeyote.
Hakuna shida, tumecheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu, ndio hicho nadhani.
Labda sababu ya kocha huyu kuwa na muda mchache na kuondoka kwa Miguel Gamondi inaweza kuwa sababu.
Sio sababu, tutajipanga tukiwa vizuri mwanangu.
Mechi ya tatu mfululizo hii Yanga inapoteza.
Ya nne tutashinda biidhnillah, niamini mimi.
Mechi ya nne ugenini lakini.
Tutashinda kaka, tushazoea kushinda ugenini sisi. Ehe. Tushazoea kushinda ugenini. Tushazoea kushinda ugenini insha Allah. Tutashinda tukiwa bora. Amin, amin.
Lakini inaumiza.
Haiumizi, nani kwambia inaumiza shekhe? Mbona lazimisha iniumize? Hainiumizi.
Sababu ulisema mechi ya kisasi leo.
Tumefungwa, tutaenda kuwafunga kwao inshallah.
Na kapteni alisema wakija vibaya Al Hilal watakula mkono.
Tutaenda kuwafunga kwao kaka, tutawafunga kwao inshallah.
Jana kapteni alisema Al Hilal wakija vibaya na kula mkono.
Tutawafunga kwao kaka, tutawafunga kwao.
Sisi tumepoteza matokeo, tuna matokeo mabaya. Matokeo mabaya mechi ya tatu mfululizo, lakini katika mashindano mawili tofauti. Michezo miwili imepotezwa kwenye ligi kuu. Kwenye ligi bado nafasi yetu ya champion iko pale pale, lakini hatua hii ya makundi ambayo tumepoteza mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba tayari hatuna nafasi ya kucheza robo finali. Hiyo itakuwa sio kweli. Hata national team ya Tanzania hapa Taifa Stars, mchezo wa kwanza alicheza na Ethiopia, hakuna Mtanzania ambaye alijua kwamba tutafuzu AFCON. Watanzania wote tuliondoka tukiamini kwamba tulicheza na Ethiopia timu dhaifu, timu haiwezi kuja kupata matokeo, lakini walikuja wakafanya wonders baada ya kukaa chini na kutungamana na kujua wapi wamekosea, wapi wamepatia, wapi waboreshe, wakaboresha. Alhamdulillah, timu ya Taifa Stars ikafuzu. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtu wote wa mpira ambaye anaamini kuna matokeo ya mpira mazuri, kuna matokeo ya mpira mabaya, hili anapaswa kulipokea, wala sio mageni haya matokeo unayoyaona kwa mgeni, labda kwa mgeni wa mpira, lakini kwa sisi ambao kwenye mpira tuko kwa muda mrefu, juzi tu tunaona Manchester City amepoteza mchezo wa tano mfululizo, wa tano mfululizo. Kwa hiyo kwenye football, kama umeamua kupenda mpira, jiandae kupokea matokeo ya aina yoyote katika uwanja wa aina yoyote. Kwa hiyo si tuwapongeze wachezaji wetu, lakini kubwa mimi niwapongeze mashabiki wenzangu. Mashabiki wa Yanga tulikuwa hatuna tabia ya kujitokeza uwanjani kwa wingi katika hizi mechi za awali ambazo sio big match sana, washabiki huwa wanajinyima kuja uwanjani, lakini huu ni mchezo wa kwanza wa makundi. Mashabiki tumefanya kile ambacho tulipaswa kufanya, tumekuja kwa wingi, tumekuja kuwapa support wachezaji wetu, lakini hii disappoint ya kupoteza mchezo wala isitufanye tukavunjika moyo kutokurudi kiwanjani. Turudi uwanjani, tuendelee kuwapa wachezaji wetu nguvu, tuendelee kuwa support wachezaji wetu. Hawa ndio ambao wanatupa furaha. Kwa hiyo kama leo wametupa huzuni, basi tuendelee kuwa support ili watugee tena furaha kwa mara nyingine.
Unadhani pengine sasa kipi kifanyike kuelekea katika michezo ijayo muweze kubadilika zaidi?
Kwa sababu kocha ni mpya, amekabidhiwa majukumu ndani ya siku 8 kuelekea mchezo wa leo. Unaweza kusema kwamba tumpe nafasi mwalimu wetu Akutane na full squad kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya siku hata 15 20, ana uwezo wa kufanya maamuzi mchezaji gani acheze kwenye position ipi. Hapa tunaona kuna wachezaji wetu bora ambao hawakuwepo katika mechi ya leo. Shadrack Kiboka, Clement Mzize, Khalid Aucho hawakuwepo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji wetu na wakiwa na mwalimu wao katika kiwanja cha mazoezi. Naamini kwenye pira la Ujerumani tutapata kitu kizuri ambacho kitakuja kutumanufaa baadaye.
Tuendelee ama tuishie hapo?
Tunakaa line moja.
Tuishie hapo.
Sogeni hapo.
Ya kuiona kama tunavyoiona.
Football, kwa sababu Prince Mpumelelo Dube hakuna sehemu ni mchezaji mkubwa, kafanya vizuri kwenye ligi yetu ya nyumbani akiwa na Azam FC. Kwa hiyo inawezekana akawa anapitia alichowahi kupitia Fernando Torres, anaweza akawa anapitia alichopitia Eden Hazard wakati ametoka Chelsea kwenda Real Madrid. Kwa hiyo inawezekana anapitia huo upepo mbaya, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upepo huu mbaya hauwezi kuwa wa muda mrefu. Upepo mbaya unakuaga ni wa mpito. Nadhani hata nyewe mnaona hakuna nchi ambayo inakutwa na majanga muda mrefu. Majanga yanakuaga muda mfupi. Tanzania hapa juzi tumetoka kupitia majanga kuangukiwa na ghorofa hapa Kariakoo, lakini Watanzania baada ya siku mbili tatu, amani na furaha, maisha yanaendelea na watu wanaendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo hata kwa Prince Mpumelelo Dube atarudi katika hali yake ya kawaida ambayo watu wote tunategemea hicho kiwango anacho.
Kukosekana kwa Khalid Aucho nao ni sababu kubwa ndani ya kikosi cha Yanga kupoteza mchezo.
Sio kweli, sio kweli. Yaani tunapitia kipindi kigumu ambacho tunapaswa kukubali, na kama tutakikubali kama mashabiki kwa pamoja, wachezaji watakaa chini, wataanza upya, hapo tutakuwa na matokeo mengine mazuri. Lakini kama tutakuwa na mgongano wa mawazo, basi naamini huo mgongano wa mawazo utatokea katika upepo mbaya kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wenzangu tu, hichi kipindi kigumu tukivumilie kwa maana ya kwamba tuendelee kuunga mkono timu yetu. Hatuna timu nyingine, hivyo timu yetu tumeamua kuichagua. Yaani tusisikilize maneno ya mpinzani wa aina yoyote, tusikilizane wenyewe kwa wenyewe. Timu ni ya kwetu, hatuna haja ya kuizodoa wala kuzodoana. Yaani sisi hatuna hiyo culture ya kwanza kuidhihaki timu yetu. Mwanangu, hebu tupe shairi la faraja. Tupe shairi la faraja.
Wananchi mpo? Wananchi, tumepoteza mchezo sio?
Ndio.
Tumepoteza mchezo dhidi ya Al Hilali, kundi bado lipo mwanzo, wananchi msijali, yaondoeni mawazo, tutarudi.